Zunguka kwa hivi mama, sauti yako isikike. Yani kaa nyuma ya kamera ili umpe za kaa hapo hapo bwana mama. Mama kasema tusimtoe. Zunguka kwa hapo mama.
Ndio. Kwa mahali pazuri. Mimi sio kusema kama mimi ni mpenzi wa Yanga. Wameshindwa
Vurugu.
Mchai Yanga basi. Hamna Mungu.
Hamna Mungu. Bwana mama, tunakushukuru kwa lakini mama, mpira Tanzania hujui.
Anasema Yanga ina Mungu.
Mungu wapi bwana? Yanga wana Mungu wapi? Mungu wapi? Ah, utakujua Yanga wana mechi ya juzi. Ile mechi ya juzi wamekutana Azam, kuna mtu amemtuma. Unajua Azam naye amegundua kumbe sana tushaka kwenye uchawi. Kuna mtu alionekana pale mechi ya Azam, hujamuona yule mtu hapa kwa yule ndo kamaliza mechi sasa yule. Yule jamaa ndo kamaliza ile mechi. Yanga sana mtindo wa kupita hivi. Watu wakifanya mambo yao kwenye geti la kuingilia Yanga wanaruka hivi. Yaani mganga Yanga wana waganga wawili, wana mganga wa kuloga, wana mganga kujua uchawi umewekwa wapi. Kwa hata kama nyinyi mkiwaloga wanajua uchawi umewekwa wapi.
Yupi hapo hatari huyo mganga?
Yule wa kujua uchawi ndo hatari, kwa sababu mkiweka kwenye geti wao wanashajua kama hapa kuna uchawi, wanafanya nini?
Mara nyingi maana Yanga hapa amepigwa faini ya kuto kupitia kwenye mlango na kuingia vyumbani.
wana mganga
Kwa hiyo maana yake nyinyi tayari mlishaweka mule na vitu.
Sisi mimi sibishagi bwana, mimi nishai kusema sisi tulikuwa wachawi. Sema sasa tumeacha hayo mambo. Mimi sifichi.
Mliacha baada ya dabi lakini.
Sio dabi tu, si uchawi sisi tushaacha, tushashauriwa sisi na kwa sababu nini, ujue Mo ana force, anajitahidi sana kutaka kuipandisha Simba iwe kubwa Afrika. Kwa hiyo anakaa na matajiri wenzake kule. Na ndio maana hata Nisikilize, hata kipindi kile Simba tunaishia huku makundi, sisi tunatoka, aliitwa na matajiri kwamba ukitaka ucheze uingie robo finali tia hela.
Wakamshauri acheni uchawi.
Unajua hela tie wapi? Unajua na hii ni siri nakupa.
Wapi?
Unajua hela alikuwa atie wapi? Kwenu. Kila mechi wanabebwa. Kila mechi wanabebwa. Unajua kwa nini? Wanatia hela. Sio Tanzania tu, hadi kafu watu wananunua marefa na malaizimeni. Kuna mechi moja Arabu alikuja hapa, Mwarabu kila kidondoka, refa yuko hivi, inuka. Inuka. Kashaingiziwa mzigo wake hapa.
Ana uhakika.
Ndio. Umesahau ile mechi ile?
Nakumbuka.
Kila mtu akidondoka inuka. Si inuka, umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima mpira ubadilike, na ndio maana tumeacha uchawi, sasa hivi tunapiga mpira mkubwa.
Mpira science.
Football is science and mathematics. Quadratic equation. Unazijua hizo?
Hapana.
Ngoja nikupangie kwanza kidogo. Mimi si kocha. Na diploma kubwa ya ukocha. Nisikize vizuri. Umeona ile Simba sasa hivi kama upo makini unaiangalia. Simba sasa hivi mpira wanaocheza mkubwa ni rotation football. Rotation of football.
Ndio nini?
Huo mpira hatari, usikie hivyo hivyo, hujawahi kusikia kokote. Rotation of football. Hiyo rotation, yani unacheza na viungo wangapi katikati? Unacheza na viungo watatu. Viungo wangapi?
Watatu.
Watatu. Una hold midfield. Yaani sasa tunaongea kitaalamu sasa.
Hawezi hatari.
Una simplify. Unajua hii mpya hujawahi kusikia kokote. Simplify midfield. Alafu kule juu una mtu una namba 10 ambaye huyo namba 10 ndio anakuwa uti wa mgongo wa timu.
Ambao ndio Charles Ahoua, si ndio? Huku pembeni sasa unaangalia, unaweza pembeni ukaanza na winga mmoja, alafu ukaanza na striker mmoja, alafu striker mwingine ukamweka mbele. Yaani unaua winga moja. Nisikize unielewe kitaalamu. Unaweza ukaanza na Kibu, alafu Mkwala ukamwanzisha benchi pembeni, yaani huku upande huku ukamwanzisha benchi nani? Mutale ukamwanzisha Mkwala. Alafu juu ukamweka Ateba. Ateba si wamemloga. Alafu Yanga wachai kweli. Wanamloga Ateba.
Wewe umejuaje?
Ah! Kwa kumloga Ateba.
Kwa nini wamloge?
Nawaambia nampeleka.
Amefanya nini mpaka wamloge?
Nampeleka huku Unguja.
Ah?
Unguja.
Lionel Christian Ateba.
Dua, tunapiga dua, tunasoma kunuti, sisi tunasoma tabati ada, tunasoma. Uchawi wote unaondoka kazi inaanza.
Mbona mapema jamani?
Wamemloga Ateba.
Nyinyi mlisema steka kweli yule?
Nisikilize kwa umakini.
Unaongea na mashabiki wa Yanga.
Na mashabiki wa Yanga.
Ndio alomloga.
Ubingwa Simba tunautaka na sio ombi, ni lazima.
Lazima.
Ubingwa tunautaka ni lazima kwa sababu nisikilize, nisikilize bwana, nisikilize.
Wananchi hao unaongea nao hao.
Msimu ulioisha, mimi mtu wa mpira, msimu ulioisha nilikuwa sijiwekea asilimia kubwa za ubingwa kwa sababu, na kwa nini msimu najiwekea asilimia kubwa za ubingwa? Tunarudi darasani sasa. Kila mtu ashike peni. Tunarudi wapi?
Darasani.
Darasani. Peni yangu iko wapi hapa? Msimu ulioisha Yanga mechi 8 ana goli 34. Mechi ngapi?
8.
8 ana goli ngapi? 34.
Za kwanza.
Kila mechi moja Yanga alicheza anashinda ushindi wa 100% msimu ulioisha. Nieleweni point. Ndio maana nasema mpira is mathematics. Leo ndio maana na kitabu hiki. Kuna kushinda mechi na kuna asilimia za ushindi wa mechi, vitu viwili tofauti.
Kushinda comfortable.
Yaani kuna kushinda mechi na asilimia za ushindi ulioshinda. Inawezekana mechi umeshinda, lakini umeshinda asilimia gani? Unakumbuka ile mechi ya Simba na Mashujaa? Sisi Simba. Ile mechi sisi tumeshinda 15%, 85% zote mechi sare kitaalamu, lakini 85% mechi nini? Sare. Katika msimu huu Yanga mechi aliyoshinda 100% ni mechi moja tu aliyoshinda goli 4. Unaikumbuka? Mechi ya goli 4 unaikumbuka na Pamba? Ndio mechi pekee Yanga alishinda 100%. Mechi zilizobaki zote Yanga anashinda ushindi wa 25%. Pointi ngapi? Unanielewa vizuri?
Kuanzia dabi ile.
Kuanzia bwana Yanga msimu huu unavyoshinda na yao wao sio mtu wa mpira bwana. Yanga inashinda msimu ndio ushindi wake.
Naona inashinda.
Ah, ndio maana nimekwambia Bwana Sadede sio na wewe.
Inaongoza ligi, naona ipo vizuri.
Wewe shule umeenda, na sasa unanielewa asilimia umesoma. Nimekwambiaje? Shida sio kushinda, unashinda asilimia ngapi?
Kwa hiyo wanashinda kwa mang'amng'amu.
Do you understand?
Wanashinda kwa mang'amng'amu.
Who percent can you get? Yaani umepata asilimia ngapi katika ushindi wako? Hivi unanielewa vizuri?
Eh?
Chama na tunarudi kwenye safu ya ushambuliaji na striker. Yanga na mastreka wanne mpaka Masteka wanne hao. Masteka wanne wote wana goli mbili. Asilimia 99.9